Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba ndugu zetu wenye ulemavu na hususan vijana wanajikomboa kiuchumi, hawawi tegemezi kwa familia zao, kwa sababu tunaamini ulemavu ni hali tu, lakini nguvu wanayo, uwezo wanao wa kuweza kufanya biashara na kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo ndani ya ukumbi huu tunao vijana wanaofanya biashara tofauti tofauti. Kuna mafundi vyerehani, kuna wanaouza mboga, kuna wenye maduka, kuna wanaouza nyama, kuna kila aina ya biashara. Kwa hiyo tumeona vijana hawa tayari wameshapata mwanga wa kujishughulisha. Sisi tunachokifanya tu leo ni kuwajengea uwezo zaidi, wajiimarishe kibiashara, wajue namna gani ya kufanya biashara yenye faida. Lakini baada ya hapa tutafanya mchujo mfupi wa kuangalia ni nani au kina nani tunaona wanaweza wakasaidia na wakapewa mitaji wakaifanyia kazi vizuri na wakawa mifano kwa watu wengine wenye ulemavu, kwamba ulemavu sio sababu ya kufanya watu wakae bila kujishughulisha kiuchumi.
Kwa majina naitwa Jovet Okran Kuboja. Ni miongoni mwa wanufaika wa mafunzo haya. Hii ni kutokana na kwamba mazingira mara nyingi yanakuwa si rafiki kwa watu wenye ulemavu, lakini kutokana na mafunzo kama haya yanatoa mwanya kwa watu wenye ulemavu kushiriki katika fursa za kibiashara ili kuondokana na dhana ya utegemezi. Maana atakapojua namna sahihi ya kushughulika ama kuendesha biashara yake na namna nzuri ya usimamizi wa fedha zake, itamsaidia kuweza kuendesha biashara kwa usahihi na hivyo kuepukana na changamoto zilizopo kwenye jamii, kuamini ya kwamba watu wenye ulemavu ni watu wategemezi ama wanaotegemea misaada na hisani za watu ili kuendesha maisha yao.
Nikiangaza katika swala zima la kuwawezesha watu wenye ulemavu, kwanza ni mpango wa serikali, ambao unalenga kwa ajili ya kuwakomboa kiuchumi. Na serikali baada ya kuona uhitaji imekuja na kanuni mpya pamoja na mwongozo mpya wa namna ya kuwawezesha. Awali kundi hili lilikuwa linataka watu watano au zaidi, lakini baada ya sheria kwa maana ya kanuni kuboreshwa, sasa hivi wawili au mmoja anaweza akapatiwa mikopo hii ya kuwawezesha.